Kwa nini nimekuja hapa? Moja, je, mnajua bajeti ya serikali imepitishwa jana, na malengo makubwa ya bajeti ya serikali ni kulinda viwanda vya ndani, na moja ya viwanda ambavyo serikali inalinda ni viwanda vya vyakula vinavyotumika sana na Watanzania. Mojawapo ni mafuta ya kula. Kwa serikali inalindaje? Kwanza tunalinda kwa kupunguza kodi. Hizi bidhaa ambazo zinazalishwa hapa zimesamehewa kodi ya VAT, lakini tunalinda kwa kuzuia mafuta ya kula mengine yasitoke nje ya nchi. Yale mafuta yanayotoka nje ya nchi yameongezewa kodi sana, lakini tunalinda kwa kuzuia magendo ya mafuta yanayotoka nje. Sasa ili ulinde, lazima hawa wawe na uwezo wa kuzalisha, na nimekuja kuona uwezo wa capacity yao ya kuzalisha. Nimeona wana mashine za kisasa. Moja ya changamoto waliozungumza ni upatikanaji wa raw material ambayo ni alizeti. Tumechukua ambayo ni hamasa sasa ya wazalishaji wa ndani waweze kulima na kuzalisha sana. Kwa hiyo sisi tutahakikisha mafuta yanayozalishwa, kwa sababu yanalindwa na serikali kwa kupunguziwa kodi, lazima yawe affordable kwa Watanzania, bei yake iwe ambayo inaweza kuwa inanunulika kwa sababu wamewekewa unafuu mwingi. Kwa tunawashukuru sana, we thank you for this initiative and we will protect you and we will make sure you continue with your production.
Okay.
Thank you.
I appreciate. Thank you very much, boss.
Okay, thank you.